Greetings from wherever you're watching us from. Welcome to PMTV Kenya and yet to another episode of the Weekly Wrap Up Show. Here we break down stories that have been making headlines throughout that week. Na kama kawaida, I am Christabel Njeri and I do not do this alone.
Jambo tena mtazamaji wa runinga ya PMTV Kenya, karibu tena kwenye kipindi chetu leo hii cha Weekly Wrap Up, kipindi ambacho kinakuja kila siku ya Jumamosi kuweza kukuarifu kipi kimejiri kwenye ulingo wa siasa wiki nzima, na si ulingo wa siasa tu pekee, maanake kuna mambo mengi ambayo yametendeka katika wiki hii. Njeri, sijui wiki yako imekuwa namna gani?
Wiki yangu imekuwa salama. We've had a series of court cases zikiwa decided this week and a number also zikiwa zikitupiliwa mbali and also others they are awaiting judgments.
Tuanze na kesi ambayo imekuwa ikisubiriwa sana na Wakenya wengi katika taifa la Kenya, kesi aliyekuwa gavana wa kaunti ya Migori OkothObado kuhusiana na mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo mwaka 2018 SharonOtieno, ambapo sasa siku ya Alhamisi mahakama basi ilimpata aliyekuwa gavana OkothObado na wengine washtakiwa wengine wawili ambao walikuwepo kotini siku ya Alhamisi kuhusiana na kifo kile. Akasemekana kwamba sasa mahakama ikaamua kwamba wale walihusika na kifo cha mwanafunzi huyo wa Rongo mwaka 2018.
So the former governor ameshtakiwa and they have been found guilty with other two, that is his former assistant personnel, rather Michael Oyamo, and former Migori County Clerk Caspal Obiero. So according to Justice Cecilia Githua, the court ruled that they proved beyond reasonable doubt that the three actually committed or were part of the plot to assassinate the late Sharon
That the prosecution has proved its case against the first, the second, and the third accused persons beyond any reasonable doubt.
Otieno.
Na sasa ni dhahiri kwamba Obado pamoja na Michael na pia Caspal watakuwa wanasalia katika rumande kwa siku 21 huku mahakama ikiamuru kwamba itakuwa inafanya kujumuisha zile faili za pale kotini. Maanake kumbuka bado kesi haijaweza, ile tunasema kwamba sentencing pale bado haijafanyika. Kwa hivyo katika kipindi hiki cha wiki 3 pale siku 21 basi watakuwa wanasubiri ambapo mahakama na Jaji Cecilia Guthi atakuwa anatoa tarehe ambapo atakuwa anasoma ile sasa hukumu kamilifu. Maanake jana ilikuwa ama siku ya Alhamisi ilikuwa ni siku ya kusoma to the judgment. Sasa ile sentence itakuwa inafanya, lakini bado tarehe haijatajwa. Kwa hivyo baada ya wiki 3 tutakuwa tunarejea kule mahakamani kuweza kusikia sasa Jaji Cecilia Guthia ataamua vipi kuhusiana na OkothObado. Kumbuka wakati huu ni kwamba kesi hiyo imekuwa kwenye zile tunaziita corridors of justice kwa miaka 8 sasa hivi, na ni afueni kwa familia kwa sababu sasa hivi wanasema kwamba hatimaye wamepata haki, huku Obado akisubiri kuweza kusomewa sasa ile tunaita pale sentencing ya kwake baada ya siku 21.
So we hope and pray that actually justice will prevail na ambacho kifungo ambacho anastahili kikatiba the former governor, he will actually be convicted of the same. And bado tukiendelea katika the corridors of justice, ni kumaanisha kwamba we've had the case of the late teacher who later turned into a blogger, Albert Ojwang, where we had the IPOA actually presenting the CCTV footage. According to them, that is 489 TB of the footage that they retrieved that was actually covering the Central Police Station.
Na imekuwa ni wiki nzima ya shughuli kule katika mahakama, kutoka kwenye OkothObado kuenda pale kwa Albert Ojwang ambaye alikuwa pia ni mwanablogu. Aliweza kuaga dunia katika seli ya Central Police Station katika jimbo la Nairobi tarehe 8 mwaka 2025 pale. Mojawapo wa vifo ambavyo viliweza pia kuweza kususia ama viliweza kuchangia vijana kuchipuka katika mitandao ya kijamii kutaka haki itendeke kwa familia ya mwalimu hule na pia mwanablogu. Na kuna vitu ambavyo vimejitokeza pale Njeri katika zile video vya CCTV kwamba cha kwanza ni kwamba swala la hivi karibuni ni kwamba halipo, maanake video zile zinaonyesha kwamba huenda Ojwang aliweza kuangamizwa na watu ambao bado hawajajulikana kama ni polisi pale ndani, maanake bado hawajajulikana vizuri, lakini kuna watu ambao walionekana katika zile video wakiingia kwenye seli na baadaye wanatoka tena. Na cha hivi karibuni ni kwamba sasa imejulikana kwamba Ojwang ama maafisa wa polisi ambao walimpeleka Ojwang hospitalini walichelewa kwa muda wa takriban dakika 24 kuweza kumpeleka katika hospitali ya Mbagathi, ambapo alipofika hivi ndipo madaktari wakaweza kutangaza kwamba ameshaiaga dunia. Kwa hivyo ni msururu wa mambo ambayo yanatendeka pale kwenye kuhusiana na kifo kile, na pia tulimsikiza pia technicians wakielezea jinsi ambavyo ilifanyika kuhusiana na video zile, maana kulikuwa na attempts za kudelete zile video.
So actually the 24-minute delay inazua a lot of questions on why, if he was really in a really bad critical condition, then kungekuwa na the rush, yeah, to take him to the hospital. But now the delay actually leaves so many questions on why the delay. And second, was he actually lifeless when he was being taken to Mbagathi Hospital?
Kesi ambayo inaendelea kule mahakamani, tutakuwa tunakuarifu jinsi ambavyo mambo yatavyojiri kule. Kumbuka former Central Police Station OCS pale ambaye anafahamika kama ni Samson Talam ni mmoja wapo ambao wanahusishwa na kifo kile cha Albert Ojwang, hasa ile kuweza kuorder the deletion of the CCTV video. Twende kule katika Linda Mwananchi, ni kwamba sasa hivi wametangaza kwamba huenda sasa watakuwa naanza chama kipya kama Linda Mwananchi kufuatia kauli ya mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino wakisema kwamba sasa kama Linda Mwananchi, maanake wamekuwa wakidhulumiwa sana kule kwenye ile ama tuseme sasa ni mamake chama cha ODM, watakuwa naanza chama kipya kama Linda Mwananchi, na akasema kwamba yeye ndio atakuwa party leader.
So Embakasi East MP Babu Owino is back again on the spotlight akisema ya kwamba kama Linda Mwananchi, there are plans to register a political party and he is supposed to be the party leader, where he says the Northern Kenya and the Central region will also be involved, or rather considered in the leadership of the party that is supposedly to be formed hivi karibuni before the 2027 general election. And all this comes after the Linda Mwananchi walijitoa from the Linda Ground faction of ODM, and now it is being led by Edwin Sifuna. We've had remarks of various people wakiambia Sifuna akanyage polepole, or rather he's too young and he's inexperienced to lead the country as a president. Where we also had the DCP party leader Rigathi Gachagua akisema ya kwamba for him, he's cheering Sifuna on. He has the youth numbers, and second, he has the energy and the vibes.
Na tukisikia tu pale kwenye Linda Mwananchi ni kwamba iwapo basi wataweza kuzindua chama kipya, utakuwa tuseme ni mwamko mpya kwa si tu kwa vijana humu nchini ambao wanaamini kwamba, manake ukiangalia umri wake Sifuna hujaenda sana ikilinganishwa na wale wengine kama Kalonzo, Gachagua na kina Fred Matiang'i ambao pia wako na hazma ya kuwania kiti cha urais mwaka ujao. Pale pale Sifuna hivi katika wiki hii pia ameweza kuzindua kile tunaita pale, sijui niite kapu ama kwa maarufu kama paybill ya kuweza kumchangia pesa za kupiga kampeni. Lakini kitu ambacho kilinifurahisha sana ni kwamba chini ya nafikiri siku moja, maanake alizindua asubuhi alafu jioni Wakenya takriban 9,000 waliweza kujitolea na kutoa takriban shilingi, by the time ifike pale jioni walikuwa wametoa takriban shilingi zaidi ya nusu milioni pale. Kwa hivyo sasa sijui niseme Edwin Watenya Sifuna imebadilika jina sasa ikakuwa ni kama ni Edwin Wakenya Sifuna. Ni swala ambalo tunaziangalia pale, lakini hapo kwa changa changa kwenye siasa sijui walizungumzia vipi pale, maanake si yeye wa kwanza kule Ol Kalou pia kulikuwepo na changa changa pale.
And also we've had former Chief Justice David Maraga akiambia Wakenya ya kwamba that they're supposed to probably, I'll call it an investment, like invest in my political bid to be your president. And now in the Linda Mwananchi whole scenario, I think for Sifuna, it's just a way of now clearing the air that the rumors that have been going on that he's being funded by former President Uhuru Kenyatta. So I really don't know how it's going to work out for both Maraga and Sifuna, but whatever their ambitions are, we hope and pray that they actually give Kenyans their manifesto. Now, when they are accepted, we pray that wataweza kuserve.
Tukizungumzia ufadhili wa Linda Mwananchi ni kwamba aliyekuwa organizing secretary ama deputy organizing secretary wa chama cha Jubilee, chama cha kinachoongozwa na Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta, sasa amehamia Linda Mwananchi.
Officially namzungumzia Pauline Njoroge. Kwa hivyo tukizungumzia lazima la kufadhili Linda Mwananchi, pia tunaangalia pale ni nini kitatendeka pale, lakini swala nzima ni kwamba iwapo viongozi, inamaanisha kwamba Wakenya tumechoka na ile hongo ambayo tunapata kwa viongozi, sasa mpaka tuwarudishie, manake sisi wenyewe ndo tunachanga sasa, wao hatupatii hongo. Kwa hivyo sijui ni mabadiliko gani ambayo yamefanyika katika ulingo wa siasa, lakini hivyo ndivyo hali ilivyo. Kumbuka hii weekendi watakuwa Linda Mwananchi watakuwa kwenye ziara ya kwao kule katika kaunti ya Trans Nzoia, na pia siku ya Jumapili watakuwa wanaandamana moja kwa moja mpaka kwenye kaunti ya Bungoma ambapo kunatarajiwa ile tunaita homecoming ceremony yake Edwin Watenya Sifuna.
Now, as we continue back and again we continue with politics, we've had, it's barely, we can say it's 1 year and some few weeks to the 2027 general elections. And we've had the TIFA poll actually release their new findings. And according to the survey, it's 62% of Kenyans believe that DCP party leader Rigathi Gachagua should back the strongest opposition leader yet, ambaye they have not announced. The opposition, I don't know yet if you're supposed to call them the United again, because
Walijiita United Alternative Government.
I don't know how united we are at this point, because we've had the remarks of Justin Muturi akisema we are supposed to announce a candidate as early as now. We've had DCP party leader Rigathi Gachagua saying that we can even wait to 2 or 3 months before the general election. And also we have had Martha Karua saying that we have not yet agreed on the strategies, on the guidelines that of how that we are supposed to choose a candidate.
Tukizungumzia TIFA polls ni kwamba imeweza kumweka Rais William Ruto kama mgombea ambaye iwapo uchaguzi ungefanyika leo kulingana na TIFA, lakini tutakuonyesha jinsi ambavyo leo iwapo ungefanyika nani ambaye angeshinda. Maanake Rais William Ruto anaongoza pale na asilimia 24 akifuatwa na Edwin Watenya Sifuna. Ukiangalia zile polls ambazo zilikuwa zimeisha ama zimekuwa released before, Watenya Sifuna alikuwa na asilimia 7, kwa hivyo ameongeza pale na asilimia 8. Matiang'i yuko pale pia na asilimia 14 akiongoza na Kalonzo asilimia 13, na pia Gachagua anaongoza pale na asilimia 7. Lakini ukiunganisha, Jerry, nilikuwa nafanya hesabu za rais tu haraka haraka hapa, nikafanya zile polls ama percentages ambazo viongozi wa upinzani wote wanne, Kalonzo, Gachagua, Matiang'i na pia Sifuna, ukifanya hesabu ya kuongeza pale unapata uko na asilimia 59 kwa pamoja wote wanne, Rais William Ruto akiwa na asilimia 24. Kumaanisha kwamba iwapo basi hao viongozi wangependa sana kabisa kuweza kumfanya Rais William Ruto kuwa ile wanaita pale one term president kama wanavyosema, mimi sijasema hilo, lakini iwapo angependa kumfanya rais kuhudumu kwa muhula mmoja, basi waungane. Iwapo angeungana ingekuwa na tunasema kwamba 59%, na kikatiba ni kwamba iwapo unataka kuwa rais na tukishapiga kura yule candidate ambaye amepata 50 plus 1 pale ndio na kuwa ndiye ameshinda uchaguzi. Kwa hivyo ukiangalia swali nzima ni kwamba iwapo upinzani itaendelea kusambaratika ama itasambaratika na watakuwa na semi tofauti na wagawane, itakuwa ni pigo na kwao na itakuwa ni guzo na itakuwa ni pia kama amempiga jeki Rais William Ruto kushinda uchaguzi wa mwaka ujao.
And it's very tricky at this point being a Kenyan and actually looking forward to the 2027 general election. Based on what the findings of the TIFA polls, it means that yet we do not have, we have the candidates, yes, they have the potential, yes, but up to now, we do not have one candidate that could win the 2027 general election.
Sasa hivyo ndivyo hali ilivyo. Nilikuwa naangalia pia Linda Mwananchi na Linda Ground pale, maanake pia wamewekwa kwenye ile poll. Ukiangalia mwezi Mei, Linda Mwananchi walikuwa wamewekwa katika, walikuwa na asilimia 24, Linda Ground, hiyo ni Linda Ground ile ya Oburu Odinga, na mwezi Juni wakadrop, wamekuwa sasa kwenye ile 20% Linda Ground. Mwezi Mei walikuwa na 73%, sasa hivi wameweza kuongeza na asilimia 1, wamekuwa na 74, ama asilimia 74. Kwa hivyo ni swala ambalo linaendelea, lakini sijui kuna watu walisema hizi polls na kura zenyewe ni tofauti, lakini yote 9 10 sawa. Sisi tusubiri tuone mambo itakuwa namna gani. Sijui Duale anasema nini pale, Jerry.
Health CS Aden Duale. I think most times Duale has been on the wrong side of the law based on what he says and most times actually what he insists on. So this week, Duale is again on the spotlight.
In a viral clip where he was speaking in his Somali native language, he was caught actually comparing the Kikuyu community with hyenas.
Laandheer Soomaali waayo. Soomaali 41 malyan waayo waxa adduunka degan. Nimanka dhagaxdhexda anaysa haynana waa 3 malyan. Kenya unbay taagan yihiin, ayaka meel kale ma joogaan. Kenyattagii hore oo joogay waa kii North Eastern ku imaaday. Matamisamo Kibaki baa imaaday, waxba noomuu taray. Saaxiibka Uhuru baa imaaday, waad ogeedeen meeshan Lafey lamid ka mid iyo meelo badan wiilal badan ayaa lala baxay.
That statement alone has brought a lot of emotions, one, and second, a lot of concerns from senators, both from the minority and the majority part, with them actually taking us back to what was 207 to 207 and 2008, where we had several communities actually disagreeing and referring to each others as frogs. Yes, not the right thing for a CS to do in such a time, based on the political scenario that is happening in the country right now.
Nafikiri ukisikia viongozi ambao wako katika nyadhifa za serikali kama Aden Duale alafu anapayuka tu, acha niseme kupayuka, maanake nafikiri hizo ni sehemu ambazo kiongozi kama yeye aweze kuwa anazungumza hivyo, na maanake ukiangalia dokta ambao yuko pale, huyo ni CS kwenye Ministry of Health pale, na anaposema kwamba wengine wako hivi, wengine wako hivi, basi NCIC ambayo inashughulikia swala zima la ile national integration na kuhakikisha kwamba kuna cohesion within the country inafaa imchukulie hatua Aden Duale. Na unajua mimi nasema sheria ukata mbele na nyuma ni kama msumeno, lakini tukizungumzia viongozi ambao wako serikalini unapata huyu ameshikwa hivi, lakini kesho yuko huru tu, hakuna chochote ambacho amefanyiwa. But mimi nazipinga kabisa wakati kama huu, wakati ambapo Wakenya wako na hasira nyingi sana, wako na ghadhabu. Kwa hivyo hufai kuwa unazungumza mambo kama hayo, na nafikiri Aden Duale pia atatazama video hii aweze kuona ambavyo Wakenya wamekasirika, na najua kwa sababu ana experience the wrath ambao Wakenya wako nao sasa, maana yake amepingwa sana viongozi mbalimbali.
And now we've had several senators actually condemn those words by the health CS, one of them being Kitui Senator Enoch Wambua, saying that no Kenyan community should be dehumanized or rather likened to an animal, and no worse, to a hyena.
He must put Duale on the spot and tell him that Kikuyus are not hyenas.
And now we've had also the Garissa Senator Abdul Haji saying that yeye mwenyewe he comes from, you can say he comes from the party of the minority senators, but he says the remarks were inappropriate and capable of creating ethnic disharmony. Now, following those reactions from the senators, we've had Senate Speaker Amason Kingi advising senators to actually to seek accountability from the CS and actually initiate a censure motion against the health CS. So probably he's about to get it from the Senate.
Juzi amekuwa mahakamani akiomba msamaha kuhusiana na swala nzima la contempt of court kwa kuhusiana na ile kituo ambacho ni tatanishi cha Ebola kule Laikipia. Sasa ndio huyu anasema kwamba jamii nyingine ni hyenas. Basi tunafikiri kwamba mkondo wa sheria utachukua ama sheria itachukua mkondo wake pale kuweza kudeal na Aden Duale ambaye ni waziri wa afya humu nchini. Kabla tumalizie mtazamaji, kumbuka hiki kipindi kimeletwa kwako kwa hisani ya playmaster.co.ke. Kumbuka pale ukiingia kwenye Playmaster una uwezo wa kucheza pale casino, na tuko na kwenye, unaingia kwenye Royal Win, alafu unakuwa mmoja wapo ambao unajishindia nafasi ama unaingia kwenye nafasi ya kuweza kujishindia mmoja wapo wa gari aina ya Nissan Note ambazo tunazipeana. Tayari tulikuwa na tatu, tumepeana moja, bakia mbili. Kazi kwa mwekezaji.
So make sure you're part of our next winners, and always remember that betting is not allowed for people under the age of 18 years. Remember to bet responsibly and safely only with playmaster.co.ke. This has been the Weekly Wrap Up. Christabel Njeri, and this is PMTV.
Anton Ndolo na hii ni runinga ya PMTV.